Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Dominika ya 33 ya mwaka C wa kanisa na tunaelekea ukingoni kabisa sasa mwa kipindi cha mwaka wa kanisa wa liturujia. Maana Dominika ijayo ni Dominika ya mwisho ambapo tutasherehekea sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Kwa hiyo masomo yetu leo tunapoelekea kipindi cha mwisho kabisa, masomo yetu yanaweka mbele ya uso wetu ukweli huu muhimu sana. Na ukweli huu ni kwamba dunia hii tuliyopo ina mwisho, lakini hata sisi pia tuna mwisho, ila Mungu hana mwisho. Ngoja nirudie hili. Masomo yetu yanaweka ukweli huu mbele yetu kwamba dunia ina mwisho na sisi wenyewe tuna mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Kwa hiyo tukiwa ndani ya Mungu, tukiwa ndani yake, tutaishi milele, tunaishi milele. Kwa hiyo leo ndugu zangu, tunaalikwa kujiandaa, kujiandaa na kujiangalia, lakini pia kujikumbusha kwamba kila kitu tunachojenga bila Mungu kinaweza kikayeyuka, kikayeyuka kabisa, kama vile barafu inavyoyeyuka kwenye jua. Kwa ujumbe ambao nataka tutafakari kwa pamoja siku ya leo, nimeupa kichwa kinachosema kila kitu kina mwisho. Kila kitu kina mwisho. Ndugu zangu wapendwa, kuna wakati katika safari ya maisha yetu hapa duniani huwa tunakuja kugundua kwamba dunia tuliyoiamini sana, dunia tuliyoipenda, dunia tuliyoiona imara, sio kama tulivyofikiri. Kuna kipindi kwenye maisha tunakuja kugundua kwamba watu tuliowaamini sana au hata watu ambao tuliwaweka karibu sana, tukaona ni marafiki wa karibu sana, tunakuja kugundua kwamba hawako jinsi tulivyofikiri. Kuna wakati mwingine hata investment tulizofanya, investment ambazo tumeziamini na tukaziona kwamba ziko stable sana, tunakuja kugundua sivyo kama zilivyo tulivyofikiri. Manake kuna wakati ni kama kuna upepo unapita. Kuna wakati ni kama kuna dakika huwa zinatokea, zinabadilisha kila kitu kwenye maisha yetu. Kuna dakika huwa zinapita, zinabadilisha mtazamo wote wa maisha yetu. Zinabadilisha furaha uliokuwa nayo inakuwa huzuni. Zinabadilisha amani na utulivu uliokuwa nao, vinakuwa ni hofu, vinakuwa ni wasiwasi. Kuna wakati hali hizi zinabadilisha upepo huu au dakika hizi zinabadilisha kicheko ulichokuwa nacho, inabaki ni kilio, inabaki ni huzuni. Zinavunja kabisa matumaini tuliyokuwa nayo, labda juu ya ndoa, matumaini uliokuwa nayo juu ya biashara yako. Kuna dakika zinatokea, zinapita kwenye maisha, zinapoteza kabisa lile tumaini ulilokuwa nalo juu ya watoto wako na kadhalika. Sasa hizi dakika kwa lugha nyingine huwa ni kama vile zinapindua meza, zinapindua kabisa meza. Ile future tuliyokuwa tunaiona, ile future uliokuwa unaitarajia huioni tena. Ninakumbuka nilikutana na baba mmoja akiwa kwenye hali ngumu sana. Kwa muda mrefu baba huyu alijitoa bila kujibakiza kuhakikisha mtoto wake anapata elimu bora, anapata mahitaji yake yote. Huyu baba alifiwa na mke wake, kwa alikuwa amebaki na mtoto wake mmoja wa kiume. Alikuwa na mtoto mmoja tu. Kwa aliamua kujitahidi kumlea huyu mtoto vizuri. Anasema alikuwa analala usingizi mfupi sana, akiwaza kesho itakuwaje. Analala na kuamka na mawazo, mawazo ya ada, mawazo ya mahitaji ya nyumbani, mawazo ya kodi ya nyumba. Alikuwa anajitahidi kujinyima, anafanya kazi kwa bidii huku akijinyima ili tu aweze kumsaidia mtoto wake. Na kwa bahati nzuri huyu mtoto alifaulu vizuri sana kidato cha sita, akaenda chuo kikuu. Akiwa chuo kikuu akaanza mwaka wa kwanza vizuri, mwaka wa pili vizuri, akawa anafaulu vizuri sana. Ule mwaka wa tatu, siku moja ameenda kwenye michezo. Wakati wanacheza basketball, huyu mtoto ghafla akaanguka vibaya, akajigonga vibaya kwenye kichwa Na akapoteza fahamu hapo hapo, na hata baadaye hospitali waligundua hata spinal cord yake pia ilipata shida, uti wa mgongo ulipata shida. Kwa hiyo baada ya muda mfupi baba yake akapata taarifa, akakimbia hospitali, akaenda kumwona mtoto wake. Akasafiri kutoka Morogoro alikokuwa, akaenda kumwona mtoto wake Dar es Salaam. Akamkuta mtoto wake hospitali amewekwa kwenye chumba cha ICU, yuko kwenye zile mashine zinazomsaidia kupumua. Alikuwa hawezi kujitambua tena. Yule baba ananiambia alikaa pale, hakuamini anachokiona. Hakuamini anachokiona. Maanake kuna dakika chache tu zile alizokuwa anacheza pale kwenye kiwanja, zile dakika zilibadilisha kabisa kila kitu. Huyu baba hakuamini kwamba ni kijana wake yule. Na baba huyu alisimama karibu na kitanda cha mtoto wake. Muda ukaanza kwenda. Alibaki pale amelazwa muda mrefu yule kijana. Siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili, wiki, mwezi, miezi 6, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, bado kijana yuko pale, hajitambui. Kwa lugha nyingine, maisha yake yalibadilika kabisa, yalibadilika kabisa. Ninamfahamu mtu mmoja ambaye pia alijinyima kweli kweli ili aweze kujenga nyumba yake. Alikuwa anafanya kazi kwenye serikali, mshahara ni mdogo, akajinyima kweli aweke hela ajenge nyumba, na akafanikiwa kujenga nyumba. Alijenga nyumba kidogo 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 kidogo, akajenga nyumba yake kwa muda mrefu, kwa miaka 13 anajenga nyumba moja tu kwa miaka 13. Alipomaliza ile nyumba yake, kipindi pia cha kustaafu kikawa kimefika. Akafurahi kwamba anastaafu, anakwenda kuishi kwenye nyumba yake, ye pamoja na familia yake, anaachana na changamoto za kupanga, za nyumba za kupanga. Kwa hiyo akaenda akahamia kwenye nyumba yake, akaishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Ule mwezi wa nne, siku moja binti yake akawa anapika jikoni, sijui alifanya nini, ghafla moto ukatokea, nyumba yote nzima ikaungua, ikateketea yote, wakapoteza kila kitu, wakapoteza kila kitu, wakapoteza kila kitu. Ndugu zangu, kuna mambo ni magumu yanatokea kwenye maisha, huyatarajii wala huyafikirii, lakini yanatokea. Kuna watu kwa mfano wamekuwa labda walikuwa na ndoto za kufika mbali sana, walikuwa na ndoto, walikuwa na malengo na mipango mikubwa ya kufika mbali sana, walikuwa na malengo na ndoto za kufanya mambo makubwa, lakini ghafla zile ndoto ni kama zimefifia kabisa, zimenyongelewa mbali. Labda zimenyongelewa mbali na magonjwa, au zimenyongelewa mbali na ulemavu uliosababishwa na ajali za barabarani, au labda zile ndoto zimenyongelewa mbali kwa kupoteza kazi, au kwa kukosa ada, au labda kwa vifo vya wapendwa wetu ambavyo wakati mwingine vimetugharimu sana. Unajua, ni kama vile kufumba na kufumbua, unaamka ni kama vile unakuta kuna ukuta katikati yako pale, kuna ukuta umewekwa mbele yako. Unajaribu kuangalia mbele huone, ule ukuta ni kama umekuzuia, hakuna tena kwenda mbele, unabaki pale. Ule ukuta ni kama unakurudisha tena nyuma. Ndugu zangu, katika nyakati kama hizi, swali kuu huwa haliepukiki ndani yetu. Kuna swali linakuja ndani yetu, haliepukiki. Tunajiuliza kwa nini haya yanatokea? Tunajiuliza kwa nini yanatokea kwangu? Kwa nini yanatokea kwenye familia yangu? Kwa nini yanatokea kwenye ndoa yangu? Kwa nini yanatokea kwenye maisha yangu? Kwa nini yanatokea kwangu? Hilo swali haliepukiki. Unajiuliza kwa nini yanatokea sasa? Kwa nini yanatokea sasa? Huyu baba amesomesha mtoto wake muda wote, amejitahidi. Kijana ndo anamaliza mwaka wa 3 chuo kikuu, anamaliza digrii yake, aanze kufanya kazi amsaidie baba yake. Ghafla unaona anakuwa bedridden almost maisha yake yote. Unajiuliza kwa nini kinatokea hiki? Ninachotaka kusema ni nini ndugu zangu? Ninachotaka kusema ni hiki.
kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao hakuna kitu kilicho na uhakika. Ngoja nirudie. Tunaishi katika ulimwengu ambao hakuna kitu kilicho cha uhakika. Ulimwengu ambao magonjwa yanakuja bila taarifa, magonjwa yanakuja bila kujali ndoto ulizonazo, magonjwa yanakuja bila kujali mipango ulionayo. Ulimwengu ambao maafa yanakuja bila hodi, hayagongi hodi. Ulimwengu ambao stress zimefichwa kwenye tabasamu za kulazimishwa. Sasa huu ni ulimwengu ambao hakuna kilicho cha uhakika. Hakuna kilicho cha uhakika. Unaweza kusema ili kukwepa ajali za magari barabarani, basi mimi ninaamua kuagiza gari langu la pekee kabisa Ujerumani. Sawa, utaagiza, lakini bado linaweza kukuua tu. Unaweza kusema mimi sipandi magari tena, nitapanda ndege tu. Tunasikia ndege zinaanguka. Unaweza kusema mimi sitatibiwa hospitali za nchi niliyopo, nitatibiwa nchi za nje, nitatibiwa hospitali kubwa kubwa kwa sababu una uwezo. Lakini kumbuka pia hizo hospitali kubwa kubwa hizo nazo zina mochwari, zina chumba cha mochwari pia. Ni ulimwengu ambao ndugu zangu hakuna kilicho na uhakika. Kuna nyakati utatikiswa, utatikiswa kweli. Kuna nyakati tunatikiswa, na ni katika mazingira hayo tunajikuta ule uhakika wa maisha uliokuwa nao unakuwa replaced na maswali. Unajikuta ukitetemeka, ule ujasiri uliokuwa nao, ujasiri wote umepotelea dirishani, umetoweka. Unajikuta ndugu zangu, ni kama vile unaona giza, ni kama vile giza limefunika kila mahali, huoni mbele. Unajikuta kwenye hali za namna hiyo. Lakini hapo ndipo ambapo imani ya kweli inaanza. Hapo ndipo imani ya kweli inaanza. Labda nikuulize swali, sijui kama umeshajiuliza. Hivi imani ya kweli inaanza wapi? Imani ya kweli inaanza sio wakati tunapokuwa na nguvu, hapana. Ni wakati tunapokuwa dhaifu, alafu bado tunamwamini Mungu. Hapo ndipo imani ya kweli inaanza. Imani ya kweli inaanza sio wakati tunapokuwa na majibu yote. Hapana, imani ya kweli inaanza wakati hatuna majibu, hatujui cha kufanya. Hapo ndipo imani ya kweli inaanza. Ni pale ambapo tunalia mbele za Mungu kuomba msaada. Na ndio maana tukio lolote linalokutikisa, tukio lolote linalokutikisa usilichukue for granted. Tukio lolote linalokutikisa linakufanya tutafute kisichotikiswa ambacho ni Mungu. Tukio lolote linalokutikisa linakufanya utafute ukweli usiobadilika ambao ni Mungu tu. Tukio lolote linalokutikisa linakufanya utafute nguvu isiyofifia, na hiyo nguvu ni nguvu ya Mungu tu. Tukio lolote linalokutikisa linakufanya utafute mwanga usiozimika ambao ni mwanga wa Kristo mwenyewe. Sasa katika misukosuko yote hiyo, iwe ni misukosuko ya magonjwa tunayokutana nayo, iwe ni misukosuko ya misiba tunayokutana nayo, iwe ni misukosuko ya ushindani au ya kukataliwa, iwe ni misukosuko kwenye ndoa yako, iwe ni misukosuko kwenye maisha yako ya jumuiya, iwe ni misukosuko kwenye familia yako au kwenye kazi yako, au umepoteza matumaini au una mateso ya ndani. Swali la kujiuliza ni kwamba, swali muhimu sana, je, umesimama wapi? Nimesimama wapi? Je, unategemea nini? Hivi imani yako ikitikiswa, je, una mahali pa kukimbilia? Imani yako ikiyumbishwa, una mahali pa kukimbilia? Dhoruba inapoanguka kwenye maisha inatikisa ndoa yako, inatikisa familia yako, inatikisa watoto wako, una mahali pa kukimbilia? Una mahali pa kushika? Sasa leo nataka nizungumze mambo makubwa mawili, pointi mbili kubwa zinazoletwa na masomo yetu ya leo. Pointi mbili kubwa. Pointi ya kwanza ni ukweli kwamba kila kitu kina mwisho. Sisi pia tuna mwisho. Hapa duniani ndugu zangu, tunapita tu, tunapita tu.
Katika Injili ya Luka tunayoisikia leo, Luka ile sura ya 21 mstari wa 5 mpaka wa 19, tunakutana na wanafunzi pale wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatazama ule uzuri wa lile hekalu, wanaadmire ule uzuri wa lile hekalu, wanafurahia lile hekalu la Yerusalemu, jengo ambalo Wayahudi waliliona kwamba ni fahari ya taifa lao. Hekalu wanafunzi Wayahudi waliona kama ni utambulisho wa imani yao. Wayahudi waliona ni ishara ya uwepo wa Mungu. Walijivunia hekalu, ilikuwa ni kama nembo ya taifa, ni fahari ya taifa. Lakini Yesu anawashangaza kwa maneno makali sana. Anawaambia, Bwana, saa itafika hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia, kila jiwe litabomolewa. Hekalu hili litabomolewa, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe, yote yatabomolewa. Ndugu zangu, haya maneno yalikuwa si mepesi, yalikuwa ni kama vile mvua ya mawe inaanguka kwenye mioyo ya wanafunzi wa Yesu. Hekalu lilikuwa ni kila kitu kwao, ulikuwa huwezi kuambia kitu juu ya hekalu. Sasa kwamba litabomolewa, walishangaa, walishangaa sana. Lakini Yesu alikuwa anatufundisha na anawafundisha jambo moja muhimu sana. Anatufundisha jambo la muhimu sana, kwamba vitu vyote vya dunia tulivyo navyo vina mwanzo na vina mwisho, vina mwanzo na vina mwisho. Nini maana yake kwenye maisha yetu ya leo? Unajua, kila tulichokijenga, iwe ni mali, iwe ni nyumba, iwe ni utajiri, iwe ni kazi yako, iwe ni cheo chako, kinaweza kupotea. Vyote vinaweza vikapotea. Kila tulichodhani kwamba ni imara, labda ni marafiki ulionao wenye nguvu, wenye ushawishi mkubwa, wanaweza wakaondoka bwana, wanaweza wakaondoka. Hata hayo mamlaka uliofikiri ndio kila kitu kwako, unaweza kuyatumia unavyotaka, ukanyanyasa watu unavyotaka, bwana, yana mwisho wake, yana mwisho wake. Kila tulichodhani ni cha kudumu, iwe ni mwili wako huo ukafikiri ni wa kudumu, iwe ni nguvu ulionayo sasa hivi una afya nzuri, iwe ni hata muda ulionao, vyote vinaisha. Kwa nini? Kwa sababu hatuko hapa duniani. Hapa duniani si pa kudumu. Sisi ni wapitaji tu hapa duniani. Leo upo, kesho haupo. Leo tunacheka, kesho tunaweza kulia. Hebu fikiria jambo la namna. Hebu fikiria mtu ambaye labda ana nyumba nzuri, ana gari zuri. Fikiria huyu mtu ambaye anaweza kuwa, au wewe mwenyewe unaweza kuwa na gari nzuri sana, unaweza kuwa na nyumba nzuri sana, unaweza kuwa na kazi nzuri sana, unaweza kuwa na biashara nzuri sana, unaweza kuwa na mali nzuri, unaweza kuwa na heshima kwenye jamii, unaweza kuwa na hata ni kiongozi mahali, unaheshimiwa, unatetemekewa. Alafu ghafla taarifa ya daktari inabadilisha kila kitu, inabadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Taarifa ya daktari unaoipokea kwa dakika moja mbili inapindua kila kitu. Daktari anakwambia, bwana, samahani, lakini huna muda mrefu tena, labda una ugonjwa ambao hatuwezi kufanya kitu tena, hali iliyofikia hatuwezi kufanya kitu tena, umechelewa. Hapo ndipo unapogundua kwamba hakuna kitu kilicho na uhakika. Hebu fikiria mtu ambaye anafanya harusi ya kifahari sana, ana mipango mingi ya kuishi kwenye hiyo ndoa yake miaka 30, 40, 50, 60, lakini ndani ya mwaka mmoja tu labda ndoa inavunjika. Hebu fikiria, ile harufu ya maua inageuka kuwa harufu ya maumivu. Unajua, ukweli kama huu ukitafakari huu ukweli wa namna hii, ukitafakari mambo haya, yanaondoa kabisa kile kiburi na kuturudisha kwenye msingi kwamba mimi mwanadamu ni wa muda tu, ila Mungu si wa muda. Mimi mwanadamu ni wa muda tu. Utarudi kwenye huo ukweli. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 40 mstari wa 8, anazungumza, anasema majani yakauka, ua la nyauka, lakini neno la Mungu litasimama milele.
Kwa ndugu zangu, hiki ndicho kitu Yesu anachotufundisha leo, kwamba usiweke roho yako kwenye vitu vinavyobomoka. Weka tumaini lako kwa Mungu anayebaki milele. Hebu jiulize leo, hivi kama kila kitu kina mwisho, hebu jiulize kama kila kitu kina mwisho, kama sisi wenyewe tuna mwisho, hebu jiulize hivi kama dunia hii ni ya kupita tu, tunajenga nini cha kudumu? Hebu niambie, ni nini unaweza kujenga kikawa ni cha kudumu? Nikuulize swali, je, unajenga upendo? Maana upendo unadumu milele. Je, unajenga moyo wa huruma? Je, unajenga ile roho ya toba? Unajenga maisha ya sala? Je, unajenga urafiki wako na Yesu? Kwa sababu ndugu zangu, vinavyodumu sio vitu tunavyobeba mikononi. Vinavyodumu sio mali tunazobeba mikononi. Vinavyodumu sio vitu tunavyobeba na kutafuta, lakini vinavyodumu ni vile vinavyobaki ndani ya moyo. Upendo utadumu. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunaitwa kulitafakari siku ya leo kwenye masomo yetu ni ukweli kwamba Yesu atakuja muda tusiojua, na atakapokuja atawachukua walio tayari. Kwa hiyo haitoshi tu kuwa Mkristo, lazima uwe tayari. Haitoshi kuwa Mkristo, lazima uwe tayari. Yesu atakapokuja atachukua walio tayari, hatachukua Wakristo tu. Kuna Wakristo kama hawako tayari hawatachukuliwa. Katika Injili ya leo, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba mambo haya yatatokea kabla ya siku ya mwisho. Kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na mateso, kutakuwa na chuki, kutakuwa na changamoto nyingi. Lakini katika ujumbe wake anasema siku hiyo hakuna anayejua siku wala saa, wala hakuna anayejua. Anasema Mungu, anasema yeye atafika kama mwizi anavyokuja usiku. Yesu atakuja muda tusioutarajia. Hakutuambia atakuja tarehe gani, hakutuambia atakuja mwezi gani, hakutuambia atakuja siku gani, hajatuambia hiyo. Anachotualika ni kuwa tayari, ni kuwa tayari tu. Hicho ndicho tunachoweza kukifanya. Na kuna jambo ambalo ningependa tufahamu. Unajua, Yesu hakuongelea kuhusu mwisho ili kututisha. Hakuongelea kuhusu mambo ya nyakati za mwisho ili kutuogopesha. Hapana, aliongelea kuhusu mambo ya nyakati za mwisho ili kututayarisha. Alitaka kututayarisha, kutusisimua tuishi utakatifu, sio tuishi kwa mazoea. Hapana, tuishi maisha matakatifu. Kwa sababu Yesu hatakuja kuwachukua tu wanaoitwa Wakristo, hatakuja kuwachukua tu wale Wakristo wa jina. Hapana, atakuja kuwachukua walio tayari, wanaoishi kama Wakristo. Sio Wakristo wa jina, hapana, ni wale wanaoishi ule Ukristo. Na Yesu mwenyewe amesema mara nyingi, kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kesheni. Unajua, naposoma maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Mwanzo, habari za Nuhu, huwa zinanifurahisha sana na huwa zinanitafakarisha sana. Ukisoma kitabu cha Nuhu, unamkuta Nuhu pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Unajua, Nuhu alihubiri miaka 120 akiwaambia watu tubuni. Alihubiri miaka 120 akiwaambia watu andaeni maisha yenu, kuna gharika inakuja, kuna anguko linakuja, andaeni maisha yenu. Alihubiri miaka 120. Watu walimcheka sana Nuhu. Wako ambao walimcheka, wako ambao walimbeza, wako ambao walimuona ni kama vile mtu asiyekuwa na akili timamu. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanatazama jua, jua, jua. Nuhu anawaambia kwamba kuna gharika inakuja. Wao wanatazama jua, wanasema Nuhu, anga ni ya bluu, anga hakuna hata wingu. Wakaona anga ni safi, wakaona hakuna wingu, wakamwona Nuhu ni mwongo. Lakini siku ilipofika, mvua ilianza kunyesha. Ilinyesha non-stop. Ilianza kunyesha. Ilianza kunyesha. Milango ya mbingu ikafunguka yote.
Na wale waliokuwa tayari, unajua ni watu wangapi waliokolewa? Ni almost watu 8 tu. Ile familia ya Nuhu. Fikiria 120 years of preaching, thousands of people, millions of opportunities, lakini very few, 8 people ndio ambao walijiandaa. Hao tu ndio waliojiandaa. Kwa nini? Kwa sababu utayari hauji kwa maneno ya nje. Ndugu zangu, utayari unajengwa moyoni. Utayari hauji tu kwa kusema sema niko tayari. Hapana. Unajengwa moyoni. Utiifu, imani, unyenyekevu, toba, uvumilivu vinajengwa. Imani inajengwa, vinajengwa, utii ule unajengwa. Ndio maana Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, mimi ndiye. Anasema msiwafuate wala msiogope. Na anaendelea kusema Yesu kwamba hawa watu watawapelekeni mbele ya wafalme na watawala, watawatenda vibaya, lakini msiogope. Na Yesu anatupa picha ya nini maana ya kuwa tayari. Anatupa picha hiyo. Anaeleza mambo kama manne hivi ya namna ya kuwa tayari. Nini maana ya kuwa tayari? Kuwa tayari, ndugu zangu, ni kuishi katika ukweli, sio katika hofu ya dunia. Ni kuishi katika ukweli. Unajua, Nuhu hakuogopa upinzani, wala Nuhu hakutaka kukubalika tu na watu, hakutafuta cheap popularity, hakutafuta hiyo. Aliishi katika ukweli. Nuhu aliishi katika ukweli. Jambo la pili, nini maana ya kuwa tayari? Ni kushikilia imani hata wakati ambao watu wanakubeza. Kushikilia imani hata wakati ambao watu wanakubeza. Kumbuka, wanafunzi waliambiwa watateswa. Yesu aliwaambia, mtateswa, mtapata tabu, lakini msikate tamaa, simameni imara. Manake kuwa Mkristo haikupi immunity dhidi ya mateso. Hapana. Kuwa Mkristo haikupi immunity dhidi ya changamoto. Hapana. Lakini tunachoitwa ni kusimama imara. Lakini nini maana ya kuwa tayari? Ni kutambua kwamba utayari wa kiroho hauji ghafla. Utayari wa kiroho hauji ghafla. Nuhu alitayarisha safina siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, kila siku alifanya kazi. Vivyo hivyo, ndugu zangu, utakatifu ni safari ya kila siku, sio tukio la ghafla. Utakatifu sio tukio la siku moja. Kwa ndugu zangu, leo tunaitwa tutafakari, tutambue kwamba haitoshi kubatizwa, haitoshi kuitwa Mkristo tu, haitoshi kuja kanisani mara moja moja tu. Lazima uwe tayari, uwe tayari moyoni, uwe tayari rohoni, uwe tayari kwenye tabia zako, uwe tayari kwenye matendo yako, uwe tayari kwenye mahusiano yako, uwe tayari. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atakuja muda tusiojua, na siku hiyo hakuna muda wa kujificha. Hakuna muda. Hakutakuwa na muda wa kurekebisha. Hakutakuwa na huo muda. Hakutakuwa na muda wa kufanya toba ya haraka haraka. Maanake lazima tuwe tayari. Ni wale tu ambao wameishi kila siku kama vile Yesu alivyotaka. Ni wale tu walioishi kila siku kama vile Yesu anakuja leo. Hao ndio watakuwa salama. Hao ndio watakaokuwa salama. Sasa nihitimishe kwa kusema hivi. Nimalizie kwa kusema hivi. Ngoja nikuulize, na nataka ujiulize, nikuombe ujiulize. Hivi leo kama Yesu angekuja kwako saa hii, kama Yesu angekuja kwako dakika hii, angekukutaje? Je, angekukuta uko tayari? Ungekuwa tayari? Je, moyo wako upo sawa? Je, bado unahifadhi chuki? Bado una moyo wa kusamehe? Una moyo wa kusamehe? Au ndio una moyo wa uchungu na kutunza vinyongo? Una moyo wa kusamehe? Yesu akija leo atakukutaje? Je, imani yako na maneno yako na matendo yako vinafanana? Vinafanana?
Je, unamshuhudia Kristo pale tu unapotakiwa kushuhudia, au unamshuhudia Kristo kila siku kwa maisha yako? Yesu akija leo atakukutaje? Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu atujalie neema ya kuishi maisha yetu ya uchaji, tukijua kwamba dunia hii inapita, tukitambua sisi tunapita, lakini Mungu hapiti. Mungu yupo milele. Na kwa sababu hiyo, ili tuweze kwenda kukaa na Mungu, tunahitaji kujiandaa, tuwe tayari. Yesu atakapokuja, atakuja kuchukua Wakristo walio tayari, atakuja kuchukua walio tayari. Haitoshi kuwa Mkristo kama hauko tayari, na utayari unaonekana kwenye namna tunavyoishi kila siku. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza, na watakia Jumapili njema, iwe Jumapili ya baraka na mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo.